Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu katika kipindi chetu cha Mwangaza wa Taaluma, kipindi kinachokujia kila siku za Ijumaa kuanzia muda kama huu hadi ifikapo saa 4:30 za usiku. Mimi ni Al-Akh Haji bin Abdallah, ni mwongozaji wa kipindi hiki. Ada ya kipindi hiki kinakuletea mambo mbalimbali ya kitaaluma ambayo yataweza kunyoosha jamii yetu hasa katika mzunguko mzima wa maisha, iwe kifamilia, sehemu zetu za kazi na kadhalika. Na kipindi hiki tunakuwa tuna wageni mbalimbali wa kuja kuzungumzia mada ambayo tutakuwa tumeiweka mezani leo. Tutakuwa tunaye Ustadh Abdurrahman, lakini sambamba kabisa na Ustadh Salum Hisani. Wageni wetu karibuni sana.
Shukran.
Mada yetu tunayokwenda kuzungumzia leo ni madhara ya ulevi na miziki. Dunia yetu na jamii yetu sasa, vitu hivi vimekuwa ni vitu ambavyo vimezagaa sana katika jamii yetu, mabaa mpaka mitaani, lakini miziki kila kona. Leo hapa tutakuja kuzungumzia madhara ya ulevi na miziki. Karibuni sana ustadhi. Tutaanza moja kwa moja katika mada, kwa sababu ulevi ni kitu ambacho kinajulikana maarufu katika mitaa, lakini kadhalika miziki imekuwa hata familia zetu sasa zimekuwa ndo zinaogelea humo, naweza tukasema hivyo. Takriban familia nyingi sana sasa hivi zimekuwa zikiogelea katika maswala mazima ya miziki na ulevi. Lakini mwongozo utakwenda kutazamia ulevi kwanza, kitoka hapo tutakuja kutazamia mziki. Ulevi tutakuja kutazamia madhara haya, iwe madhara binafsi ya yule mtumiaji, familia iliyomzunguka, lakini kadhalika jamii yake, mtu yule atadhurika vipi ama itadhurika vipi jamii yake kwa kutumia ulevi au mziki. Kwanza tutaanza na ulevi. Karibu sana Ustadh Abdurrahman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taib, kama mada ilivyokuwa mezani, tunajadiliana kutizama madhara ya mambo mawili ya ulevi na miziki. Tukianza na ulevi, na ulevi kama inavyofahamika kuna wa aina mbili. Aina ya kwanza ya ulevi ni ulevi ambao kwamba ilikuwa ni maarufu, yani pombe na wenzake. Na aina ya pili ya ulevi ni mukhaddirat, yani vitu madawa ya kulevya. Hii ni katika aina ya vilevi zikiingia katika kitengo cha kwamba kinakwenda kuathiri akili ya mtumiaji na kumfanya asiwe na maamuzi sahihi katika mambo yake. Kwa hivyo kwa upande wote mawili tunazungumzia kiujumla jamala, athari zake na madhara yake katika, kama alivyoongoza mwongozaji kwamba utatizama madhara kwa mtumiaji binafsi na madhara katika familia yake na madhara katika jamii iliyomzunguka ambako kwa nchi kijumla. Nikianza kwa upande wangu kugusia madhara ya mtumiaji binafsi. Nashirikiana na mwenzangu hapa, kwa hivyo nitaanza pengine moja mie, alafu tena baadaye nitampasia kijiti mwenzangu naye achangie ikiwa nalo moja mawili.
Tayeb.
Tukimaliza tutakwenda hatua ya pili mpaka inshallah tufikie tulipokusudia kufika. Ama madhara ya mtumiaji binafsi, madhara makubwa katika miongoni mwa madhara, mtumiaji anakosa uwezo wa kuwajibika, yaani anakuwa hana tena sifa ya kuwajibika na majukumu yake. Ni katika madhara makubwa ambayo kwamba anamgusa mtu binafsi, mtumiaji. Sawa sawa akiwa anatumia madawa ya kulevya, yani ulevi wa aina madawa ya kulevya, au anatumia ulevi wa pombe, anakosa kusimamia majukumu yake kisawasawa. Na sababu ya kukosa kusimamia majukumu yake ni kwamba vile vitu anavyovitumia vinamkosesha uwezo wa kuweza Kujipanga na kutoa huduma kwa wale watu au kujitolea huduma binafsi. Na kuna wakati pengine mtu hata hajazungukwa na familia, isipokuwa ni familia ni yeye mwenyewe binafsi, lakini akishakutumia yale inakuwa hata yeye mwenyewe hawezi kujitazama. Ndio pale utamkuta mtu amedondoka kwenye mashimo ya karo, analala kwenye vibaraza wa halumajara na kuendelea. Kwa hivyo ni katika madhara makubwa yanayomgusa mtumiaji anapotumia vitu hivyo. Natumai kwa hilo moja tuishie hapo, tumpishe na mwenzangu achangie, na yeye cha kuchangia, ikiwa tutaendelea tena kuchangia katika kipengele cha kwanza cha madhara mtu binafsi, tutaendelea inshallah.
Shukran sana Ustadhi Abdurrahman Alwi. Tumeona kutoka kwa Sheikh Abdurrahman madhara binafsi na kagusia dondoo moja katika madhara hayo. Hebu kwako Sheikh Salim, tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Kwanza kabisa, awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye watazamaji wetu katuwafikisha mpaka muda huu, bado tukawa tunavuta zile pumzi zake, bado akawa katuwafikisha tumo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo inshallah tutumieni vizuri mwezi huu kwa ibada, kufanya ibada na kufanya mengine na kuyaacha haya ambayo leo ndiyo tupo hapa katika kukumbushana inshallah. Mada yetu ni kuhusiana na madhara ya ulevi, na shekhe wetu hapa Sheikh Abdurrahman kagusia kidogo kuhusiana na madhara binafsi. Kiukweli ndugu mwenyekiti, madhara ya ulevi ni mengi sana, manake tukisema tuyachambue hayawezi kumaliza, lakini kama alivyosema ustadh hapa, tutagusia kwa mujibu wa wakati ulivyo na kwa mujibu wa hali zilivyo. Miongoni mwa madhara ambayo anayapata mwenye kutumia ulevi, kwa sababu leo mwenyekiti tunaambua ulevi takriban imefanywa sensa, kama itakuwa ni ya usahihi, basi ni kile kinywaji cha tatu duniani kunywewa baada ya maji, chai, basi kinachofuata ni ulevi. Ijapokuwa ulevi ndani ya dini yetu umekatazwa sana na umepigwa vita, lakini pamoja na hayo tunaona leo jinsi ya watu tulivyo, jinsi ya ulevi leo ulivyoenea, jinsi ya ulevi leo unavyopewa majina tofauti tofauti, kiasi ambacho mpaka imefika pahali manake ulevi sasa hivi umehalalishwa kabisa, yani unakunywa, imekuwa wale wanaotumia ule ulevi tunaambiwa wa mitaani gongo sijui ndo nini ndio wahalifu, lakini hao wanaotumia vile vingine. Lakini sote yote katika dini yetu ni ulevi tu, kila kinacholewesha alafu kikaondosha akili, kikastiri akili, kama alivyosema ustadhi hapa, mtu akawa hajifahamu alafu akafanya mambo yaliyokuwa sio, manake huo ni ulevi. Kwa hiyo inapaswa kwa Muislamu aliache jambo hilo, aache jambo hilo, bal asilikaribie jambo hilo, kwa sababu hata katika Qur'ani kule Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun, vitu hivi ulevi, kamari, sijui nani au kuabudia masanamu, yote hayo hivi ni vitu hivi ni rijsun, ni uchafu, basi fajtanibu, jiepusheni navyo. Lakini si leo imekuwa ni vitu ambavyo tunavikaribisha karibu. Miongoni mwa athari hizo pia naweza kusema kuwa ni mtu kukosa ule utu wake na thamani mbele za watu. Manake leo Sheikh Haji hapo utamkuta mtu analewa, alivyosema ustadhi, kaanguka barabarani, sawa. Kukosa manake uaminifu mbele za watu, kukosa manake mambo yake alivyosema ustadhi, kukosa manake ile haiba ya watu, manake kumpokea kama yeye ni mtu, kwa sababu ikiwa we ni watu katika watu, basi lazima uwe na haiba fulani mbele za watu. Kwa hiyo mtu anafika pahali anakosa jambo hilo. Lakini achilia hilo pia, anafika mtu mpaka kufilisika, akawa hana jambo. Manake tunaambiwa leo mlevi anaweza achilia vyake, anaweza akaiba. Athari nyingine manake inaingia hapo hapo hiyo ya kuwa anaweza akapora vitu vya watu, anaweza akafanya ubadhirifu, anaweza akafanya chochote, basi sikwambii vitu vyake. Sawa, wale ambao leo Allah akawapa mitihani wakawa na watoto, pengine mtu anakunywa ulevi, ana nini, anaona hizi hali, anaweza akaingia ndani akachukua vitu akauza, ili mradi tena habariki chochote mlevi katika zile mali zake. Kwa hiyo anafika pahali mpaka kufilisika, mpaka kuwa anafika pahali tena yeye anakuwa muombaji, mpaka anafika pahali anaweza akafanya lolote ili mradi yeye alewe.
Kwa hiyo hizi pia ni miongoni mwa zile athari ambazo zinapatikana kwa mtu binafsi. Fikiri hapo inshallah ustadhi naye anaweza kagusia zaidi.
Naam, tukushukuru sana Sheikh Salim, umetia dondoo. Bado nataka nibakie hapa katika madhara binafsi. Ikiwa kuna chochote cha kuongezea Sheikh Abdurrahman, tafadhali.
Tayeb, tukiendelea takriban madondoo tuliyoleta, tumeleta jumla jamala ambapo ndani yake panaingia vitega vingi. Mimi tukisema mie na Ustadh Salim kuchangia, utakuta ndani yake yamezunguka mambo mengi yanaingia. Lakini tukiendelea tu kuorodhesha, angalau msikilizaji apate au mtazamaji apate mtiririko kwamba katika madhara binafsi ya ulevi ni kwamba yule mtumiaji anakosa nafasi katika jamii, anakosa nafasi yake katika jamii. Ndio niposa hata wenzetu wale wanaokwenda naita cyber, so ule kurekebishwa
Soba.
soba, sijui wanapopata njia za kuweza kukamuka kule, kile kikubwa wanachokilia wao ni kwamba wanakuwa wanasema hawaaminiki katika.
Hawaaminiwi tena sababu walishavunja uaminifu awali.
Sasa ni tatizo kubwa kwamba ikawa jamii inakutizama kwa macho mawili mawili, ni hatari, kwa sababu wewe mwanadamu una sehemu kubwa unataka msaada kwa wanadamu wenzako, kuna msaada wa kila aina unatakiwa upate kwa, yani kuna msaada wa bure unatakiwa usaidiwe, na kuna msaada si wa bure, lakini sehemu ya msaada ni mfano kwamba kumfanyia mtu kazi ule anakusaidia, yani kwa mnasaidiana, yani wewe unapofanyia mwenzako kazi na ule mwenzako unafanya kazi akakulipa, mmesaidiana hapa, sababu yeye alikuwa ana haja yake na wewe una haja shida yako. Kwa hiyo kwa muamala ule wa kazi, wewe umetoa nguvu zako na maarifa yako, na yeye katoa pesa zikakupa, ikawa kila mmoja amekidhi haja yake ilikuwa shida yake ilikuwa nayo.
Haja yake tayib, kupitia mwenziwe. Tayib.
Ukiacha ile kwamba ni mtu akusaidia tu moja kwa moja. Sasa kwa njia zote mbili, kwa mlevi ni kuhaminiki wa kupata msaada wa bure wala msaada wa mabadilishano. Yaani kwamba mtu hatakusaidia kuhofia kwamba akikupa utakwenda kutumia katika mambo ya ulevi, na wala hutopata mtu akupe kibarua chake, anaona kwamba akikupata kibarua chako utamharibia. Sasa kwamba maana yake nini? Maana yake sasa utakuta kwamba yule mtu kukosa nafasi katika jamii, ndi pale sasa atakuja kuamua maamuzi yaliokuwa mabaya zaidi, ndo atakuja kujiua, atafanya suicide. Kwamba kule kujiua, mara nyingi watu ni wale wanajihisi kwamba mimi nafanya nini hapa, na mchango gani, mbona watu hawanikubali? Sasa lema anakata tamaa, hatimaye anachukua uamuzi wa kujiua.
Wamekata tamaa maana. Tayib.
Kwa hiyo ni athari kubwa hii ya mtumiaji, kwamba jamii itamtupa kwa sababu yeye kajisababishia kutozingatiwa na kutupwa. Hatimaye athari yake atachukua maamuzi yalikuwa ni mabaya zaidi, ya pengine kufanya nini, kujitoa roho yake. Kwa hiyo ni katika madhara binafsi haya.
Tayib.
Naam.
Naam, nataka nitie koma hapa kwanza katika madhara binafsi, na tukiona kuna haja ya kurudi, Sheikh Saleh ukikumbuka mawili matatu unaweza tukarudi hapa. Turudi katika upande wa familia ya mtumiaji wa huu ulevi. Familia yake itaathirika vipi ikiwa ndani ya familia kuna mtumiaji wa ulevi au hizi dawa za kulevya?
Naam, inshallah, shukran. Lakini kabla ya swala hili kidogo natarajia turudi nyuma kidogo kuhusiana na huu ulevi, asili yake manake vipi ulikatazwa ndani ya Uislamu?
Tayib. Turudi tafadhali.
Kwa sababu tunakumbuka kuwa kabla ya kuja Uislamu wakati ule Maka la wapo Makuraish, ilikuwa ni ulevi kwa wao ni jambo la kawaida la ada, manake watu walikuwa wanalewa, watu walikuwa katika sherehe zao kule kunywa ulevi.
Kawaida.
Kwa hiyo sasa ulipokuja Uislamu, Ulipotaka kuukataza ulevi sasa, haukukataza ulevi moja kwa moja, kasema acheni ulevi, kwa sababu ni jambo ambalo tayari lilikuwa lishazoeleka ndani ya jamii. Kwa hiyo ikaja zile hatua za kukataza ulevi, na ukiziangalia ndani yake kuna hikma kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukataza ulevi katika hali kama hizi. Kwanza ilishuka ile aya yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'uha wa manafi'u linnas.
Manafiu linnas.
Sawa. Kwa hiyo manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, wanakuuliza kuhusiana na ulevi, sawa, na kamari, basi waambie qul fihima ithmu. Sawa, kuna madhambi makubwa tu ndani yake. Kwa hiyo manake wasitumie, lakini kuna manufaa kwa watu pia. Kwa hiyo sasa wakati ule wakasema mazali kuna manufaa, sisi tutafaidika na haya manufaa tu, alafu lakini utafaidika vipi na manufaa wakati huo ulevi wenyewe bado ni janga kubwa la madhambi manake. Kwa hiyo sasa na je, katika ulevi manake swala kuna manufaa, hata kama yatakuwepo machache, lakini manufaa haya sheria atakuwa hayazingatia, sio manufaa ambayo sheria inayazingatia manake. Maana ukasema mtu leo muuza ulevi si anatajirika bwana, si anapata viwanda, si vipo watu wanafaidika kufanya manufaa hayo yote, kwa kuwa ulevi ni haramu, kwa hiyo na manufaa yake yote yatakuwa sio mu'tabara, manake yatakuwa hayazingatiwi.
Tayib.
Kwa iliposhuka aya hii, halafu ikaja ile ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, ikaja hatua ya pili sasa, msikaribie sala hali ya kuwa mmelewa. Na ukiangalia sala zilivyo, mtu akiswali ya dhuhuri bila shaka akilewa atakuja kujiona ndani ya alasiri bado kalewa, kwa hiyo automatically ataacha. Au mtu anaweza akasifanye sasa usiku baada ya sala isha, pengine Allah kakataza. Kwa hiyo tusende kwenye swala tu hali ya kuwa tumelewa. Halafu tena ndio ikashuka ile aya ambayo tumesema fajtanibuhu, moja kwa moja jiepusheni.
Tayib.
Kwa hiyo miongoni mwa zile athari ambazo tumezitaja za mtu binafsi, pia mtu kupata magonjwa mengi tu. Sababu mtumiaji wa vilevi tunaambiwa magonjwa yake huwa ni mengi sana. Wengine utakuta kuumwa na vichwa sana, makensa ya Allah tunusuru, sijui maradhi makubwa makubwa sasa hivi mengi tu. Sawa, mwili kuwa tena hauna nguvu, mtu kuwa, yote haya manake ni athari ambazo zinapatikana la ndani ya mtu kutumia vinywaji hivi vya kilevi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukataza, kwa sababu yeye ndio aliyotuumba. Ni sasa na mzee leo kumkataza mwanae kwa usifanye jambo fulani, usifanye jambo fulani. Akifanya atafika pahali akumbuke maneno ya mzee. Kwa hiyo na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katuumba sisi. Baada ya kutuumba akatuelekeza, akatuambia kuna njia hii na kuna njia hii. Njia hii mkipita mtafaulu, njia hii mkipita mtafika pabaya. Miongoni mwa hayo usitumie ulevi, kwa sababu katika kutumia ulevi kuna madhara mingi sana ambayo mtu atayapata yeye mwenyewe binafsi kwanza. Lakini tukija katika swala ambalo umetuelekezea ya kuwa
Familia ya mtumiaji wa ulevi inaathirika vipi kwa kuwa na kijana ndani ya familia anayetumia ulevi?
Taban maathiriko yako ya aina nyingi sana. Ukimchukua pengine baba ikiwa ndio mtumiaji ndani ya nyumba, ndani ya familia, kutakosekana mambo mingi sana. Atakuwa hana uwezo wa kuiendesha familia ile. Atakuwa ni sehemu ya sukhuria ya watu kumkebehi watu, mpaka mwanawe manake anaweza akamtuma, lakini akaona yani ikaonekana kama kwamba si kitu manake ndani ya familia. Sawa. Vile vile mfano kama ni mtoto anaotumia, basi familia ile ikapata athari na dosari kubwa ndani ya jamii, manake kutokana na wale ambao wale watoto au wale wazazi ambao wapo ndani yao wanaotumia vile vinywaji vya ulevi. Kwa hiyo manake familia kama hizi zinakuwa zina hata mtu akitaka kwenda kuposa kufanya familia ile bwana si familia ya kuchagua. Kwa hiyo manake inakuwa ni familia ambayo inashuka thamani mbele, kama zile athari ambazo tumezileta hapo awali. Lakini nafikiri inshallah na
Naam, shukran sana Sheikh Salum Hisani kwa kutupa fafanuzi hii, lakini swala hili hili tuliegemeze tena kwa Sheikh Abdulrahman Alwi. Ustadhi, familia watumiaji wanaathiri vipi familia zao?
Mtumiaji anaathiri vipi familia yake? Hapa tukasema tuna sura tatu.
Tayib.
Sura ya kwanza tuna mwanafamilia kama ni kijana. Sura ya pili ni mwanafamilia kama mume, na sura ya tatu mwanafamilia kama mzee.
Tukichukulia familia ya sura kama ni kijana, athari kubwa ya kijana mlevi katika familia, ataitia hasara familia yake. Atarudisha nyuma kiuchumi familia yake. Kwa hivyo zile nguvu zote za familia za kujiimarisha katika masuala ya kiuchumi na kujikwamua kimaisha, yule mtoto wao ikiwa ndio mtumiaji wa ulevi atawarudisha nyuma, kwa maana kwamba yeye itakuwa familia inajenga, yeye anakwenda kuvunja katika swala zima la uchumi, kwa maana kwamba ile akiba zinazowekwa itakuwa anakwenda kuzichukua, anazitumia katika, anazifuja. Kwa hiyo ni athari kubwa kuwarudisha wanafamilia kimaendeleo, na kwa sababu kwa vile anatumia vitu ambavyo kwamba pengine kisheria ndo havikubaliki kama hizo madawa ya kulevya, itakuwa utakuta pengine anapata matatizo ya kutoa katika vyombo vya sheria. Sasa itabidi wale wazee pengine kwa njia moja au nyingine, hususan ikiwa mtoto mwenyewe anakubalika na wazee wanampenda, wanakwenda kuingia gharama kwenda kumkomboa na kwenda kumwekea, kumlipia, manake bonde zile apate awe uraiani asifungwe. Kwa hivyo yote hayo ni katika kuathiri ile familia. Katika upande wa familia kama sehemu ya mume, ikiwa ni mume ambao kwamba athari yake ndio kubwa zaidi. Mume tumchukue kama ni mume tu, tusitazame kwamba ni baba, mume baba, yani mume kama mume. Athari kubwa atakayoisababisha ni kwamba familia yake itakosa utulivu,
Tayib.
kwa maana ule mkewe atakosa kitulizo, atajihisi hayupo katika nyumba ya mume, badala yake anajihisi kwamba yupo katika shimo au katika handaki au katika moto. Kwa nini? Kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba watumiaji wetu kama hawa wanakuwa hawawezi kujimiliki ghadhabu zao, hawapendi kuingiliwa mambo yao, hawapendi kuulizwa. Sasa na haiwezekani kwamba unaishi na mtu au asikuulize, lazima atakuuliza. Ikiwa umeingia muda ambao kwamba si kawaida, atakwambia umetoka wapi. Sasa pale kwamba swala hilo akilitoa mke kwa mumewe, kwa mumewe ni mlevi, watoka wapi? Itakuwa jibu lake si kwamba natoka sehemu fulani, jibu lake itakuwa ima ni ngumi au teke au nini. Kwa hivyo inakuwa familia ile inasambaratika kwa njia moja au nyingine, kwa kuumizwa ule mke na hatimaye pengine kuachana. Ama tukija kwa upande wa familia kama baba, tunaposema kama baba tunatizama athari ya watoto sasa. Yani hata ikiwa kuna baba na hata ikiwa kuna watoto na mke tushazungumzia huko nyuma. Yani tumechukua kwamba tuna mume na mke.
Tayib.
Sasa tuna baba, tunamtizama kama mtu ana watoto.
Na wanawe
Wale watoto wataathirika katika mambo matatu makuu. La kwanza, wataathirika kimalezi, kwa sababu watoto kama unavyofahamu, kama inavyofahamika katika jamii kwamba mtoto discipline yake, discipline anaipata kwa baba. Yani ile discipline anaipata kwa baba, mafunzo anapata kwa mama. Yani mama katika familia anatoa mafunzo, baba katika familia anatoa nidhamu.
nidhamu. Tayib.
Kwa nini anatoa nidhamu? Kwa sababu muda mwingi inakuwa baba hayupo, muda mwingi watoto wanakaa na mama yao, kwa hivyo wanajifunza kupitia yaani mama ana mchango wa kufunza.
Mama.
Ndio tukaambiwa kwamba mama katika jamii ndio mwalimu wa kwanza, ndio mwalimu wa kwanza.
Tayib. Ni chuo kwanza. Tayib.
Lakini kwa ile tabia ya mwanamke anakuwa hana ile silto ya kutengeneza discipline ghaliban, yani sio wote, yani sio wanawake wote wanashindwa na hilo, lakini ghaliban wanawake wanakuwa, ndiposa hata jambo lolote likitokea la kinidhamu, huole mama anasema ngoja babako akija nitakushtakia.
Tayib.
Hii ni subira ni babako.
Subiri arudi babako.
Maana yake nini? Kwa sababu ile nafasi ya nidhamu katika familia akaichukua baba na nafasi ya taaluma akaichukua mama.
Hapo hapo kidogo ustadhi, nataka tuendelee, lakini nimepatwa na dondoo hapa, nataka kuiulizia. Hii haitapelekea watoto kuwachukia baba zao, ya kwamba kifika muda wa kuchapa basi atafutwe baba ndio aje apige, au watafutwe kaka au waitwe mjomba kutoka shamba aje apige hapa lakini ikifika muda wa kula sahani anapeleka kwa mama. Vipi hapa?
Swala zuri sana. Pana uwiano mzuri sana Allah akautengeneza.
Tayib,
Uwiano wenyewe kwamba kila mtoto katika familia anafahamu kwamba supplier ni baba. Sawa? Supplier ni nani? Ni baba. Yaani mletaji na mhudumiaji wa kuleta ni baba.
ni baba. Na ndio maana ukichomoza tunakudai zawadi kule.
Kuvaa inatoka kwake, kula inatoka. Sasa ule mtoto anajua kwamba baba
Mtu mtoa huduma.
ndio sponsor kwa lugha ya mkato.
Tayib.
Na siku zote nafsi inakuwa tiifu kwa hata watoto wadogo, yaani ile nafsi sasa, ikiwa mtoto mdogo au mtu mzima, inakuwa imemilikiwa na ile sehemu inaupata sponsor. Yaani kila anaosponsiwa kwa yule anayemsponsor anakuwa kwake yeye ni dhalili.
Tayib.
Sasa kwamba ule ukali wa baba na ule usimba wake utabakia na hadhi yake na nafasi yake, wala hatochukiza kwa watoto maadamu anatoa support, anatoa sponsor.
Naam. Anatoa.
Lao kama alikuwa baba hapeleki kitu, anapeleka ngumi tu ndio atachukiza. Lakini ikiwa anapeleka ngumi na anapeleka kula, basi hachukizi.
Inanitosha hapo. Turudi katika mada yetu kuu ambayo baba ni mtumiaji wa ulevi, watoto wataathirika vipi? Tuko katika nidhamu, tumebakia katika kesi ya nidhamu, tumesalia. Nikirudi kukumbusha kidogo, mama yeye ni mlezi na mwalimu kwa watoto, lakini baba ni mtu wa nidhamu. Tumefikia hapo, tuendelee tafadhali.
Tumesema kwamba mtumiaji ikiwa ni baba, itakosekana ratio ya ndani ya familia, kwa sababu ratio ya familia inatakiwa mama atoe mafunzo, baba atoe nidhamu.
Tayib.
Sasa kitakosekana hapo kwamba baba atakuwa hawezi kutekeleza wajibu wake ya nidhamu.
Tayib.
Anaweza kuadhibu, lakini hawezi kuadibu. Yaani baba mlevi anaweza kuja akampiga mtoto wake, akampasua pasua, akamkata kata. Hii haitwi kama ni nidhamu.
Nidhamu. Tayib.
Hii inaitwa kuadhibu, haitwi kuadibu. Kuna kuadibu, kutia adabu, na kuna kuadhibu, kumwadhibu mtu. Na mzee anatakiwa yeye atie adabu, sio atie adhabu. Kwa sababu kitia adhabu hasara utapata nyote wawili, atapata mtoto atadhurika, na utapata wewe mzee kumhudumia kwa ile madhara aliyosababisha. Kwa hiyo itakosekana hilo. Inawezekana pengine ikawa ile nidhamu haipo kabisa, sio kuadhibu wala kuadhibu wala chochote, ikawa tahajali. Kwa hivyo hatimaye kwamba ule mtoto
Nidhamu.
atakosa sehemu ya kumjenga kinidhamu katika jamii. Ndiposa itakuwa ni wepesi kupotoka kimaadili yule mtoto. Pili, katika upande wa mtoto anaweza kuathirika na kuiga. Akiona kwamba ni jambo lipo katika familia yao analifanya baba, anaweza kuhisi kwamba na mie sehemu ya urithi ni rithi hili jambo, na yeye ni mwepesi naye kuingia katika dimbwi lile, kwa sababu mara nyingi kwamba baba ni kioo kwa mtoto wake, hususan ikiwa mtoto wa kiume.
Tayib.
Yaani wanasema kwamba mtoto wa kiume anakuwa ni kioo kwa baba kwa asilimia 75%. 25% ndio anachukua kwa mama. Na mtoto wa kike kinyume chake ni kigezo kwa upande wa mama kwa 75%. 25% ndio anachukua kigezo kwa baba. Na ni mara chache ukapata kuna baby girl na baby boy. Yaani mara chache ukapata kwamba mtoto wa kike amevutika zaidi na baba, mara chache, na mtoto wa kiume kuvutika zaidi na mwenendo wa mama, mara chache. Hutokea kwamba yule mtoto wa kiume badala ya kuchukua huku 75 akazifanya vice versa, akachukua kwa mama 75 na kwa baba 25.
Kachukua kwa mama.
Sawa. Na vile vile mtoto wa kike anatakiwa kwamba asilimia nyingi achukue kwa baba, kwa mama asilimia 25 achukue kwa baba.
Kwa mama.
Anaweza vile vile akafanya vice versa, akawa asilimia 75 achukue kwa baba. Ikawa mtoto wa kike anapenda mambo ya kidume dume hivi, penda ule ushujaa ushujaa, kwa sababu akathirika sana na huko.
Kijana dume. Tayib.
Yaani ile role model yake imekuwa ni upande wa baba zaidi kuliko upande wa mama. Ala kulli hal, nadhani tutakuwa tumefahamiana.
Tayib. Naam.
Sasa likikosekana Mazingira hayo ni kwamba ule baba akiwa kutoka katika hali hiyo, mtoto atakosa nidhamu, kwa kosa mtu mwenye kusomea nidhamu, atapata kigezo kibaya.
Tayeb.
Kwa hiyo atakuwa atahisi kwamba yale ndiyo maisha, kwa sababu ndio yako nyumbani. Na la mwisho vile vile kwa upande wa baba, atawadhulumu au ataidhulumu ile familia yake kwa kule kushindwa sasa kupeleka mahitaji ya dharura na ya msingi. Hatimaye watasambaratika wale. Utapata ndio pale tuna machokora njiani, tuna makahaba madangoroni, wahalumajara.
Naam, fafanuzi imekaa sawa hapo Maalim, lakini Sheikh Salum lazima tumrejeshee naye akatie dondoo hapa. Mara moja tulipata kusoma na mtoto ambaye baba yake alikuwa ni katika watu wanaotumia ulevi, lakini mtoto alibahatika sana kupendwa na yule baba. Ikawa baba ana tabia ya kwamba akitoka katika shughuli zake kupita pale skuli kumwachia chochote yule mtoto katika fedha, iwe ni pesa, iwe anaweza akanunua kitu huku akajua sasa hivi mwanangu anaingia skuli mchana, wacha nimenunua hizi chipsi, nimenunua hizi badia na hii 300, nipite pale skuli nimwekee. Lakini bahati mbaya anaweza akaja pale siku nyingine akawa kashaweka kioo, haoni tena mbele, maanake kashakunywa ulevi. Ilifikia hatua yule mtoto akimuona baba yake au akijua kwamba huu muda baba yake anakuja, basi anaishi kwa wasiwasi darasani. Maki alikuwa hapendi kumuona baba yake anakuja skuli katika hali ile. Japo ukimtazama pengine alichokuwa akija kukifanya baba yake kwake ni kitu kikubwa, kitu kikarimu, lakini ingelikuwa kuna wazee katika tunaosoma, mfano nusu ya wazee wetu ingelikuwa wana tabia kutuletea mikate tukiwa madarasani, basi naamini darasa zima tusingelala na njaa ama tusingekaa na njaa akifika muda wa kula. Lakini yeye alikuwa anachukia kile kitendo cha babake kuja kumletea zawadi pale akiwa skuli au pesa, vitu kama hivyo, kwa sababu ile haiba ya yule baba na yule mtoto akimuona anahisi kwamba wale wenziwe wote ima tutakuwa tunamsema vibaya au tunamcheka, na wako wanapokwazana na wenzao humtajia zile aibu za baba. Nimetia hii dondoo manake nimehisi kwamba katika ile eneo ambalo umelipita la baba ana sehemu kubwa sana ya nidhamu kwa wanawe. Manake ukikosa nidhamu baba, basi hata watoto nao watakosa nidhamu nzuri au watakosa kuwa wakarimu kwako. Sheikh Salum, una kipi cha kuzungumzia katika madhara? Familia inapata madhara gani inapokuwa ina mtu mlevi, awe ni baba kwa mke, awe ni baba kwa watoto, au awe ni baba mlezi? Tafadhali.
Tamam, inshallah. La, nitagusia hapa kidogo kuhusiana na hili la mwisho alilolimaliza ustadhi, ya kuwa baba ndiyo uswa, yani yeye kuwa ndiyo kigezo kizuri kwa watoto wake.
Tayib.
Leo la wingi wetu, baada ya mtu tayari kashafunga ndoa na Allah akaanza kumbariki watoto, basi hulisahau hili kuwa wale watoto unapopewa kuwa ni amana kwako, wale watoto unapopewa kuwa wanataka uwe wewe baba, yani ndio kigezo kwa wao, ndio waongokewe. Bali kigezo hicho katika kufanya zile taat, zile taa na katika kuacha yale maasi. Na ndio maana leo tumeambiwa hata wenetu tuwafundishe sala bado akiwa ni wadogo sana, Sheikh Haji.
Tayib.
Watoto miaka 5, miaka 7 unaambiwa aanze kufanyaje? Kuswali. Lakini vipi ataanza kuswali wakati baba hasali? Vipi mtoto huyu ataanza kufanya yale ya kheri wakati hamuoni baba wala mama kufanya yale mambo? Kwa hiyo kama ilivyokuwa yeye ni kigezo chema katika kufanya haya kheri, bal vile vile awe ni kigezo chema katika kuyaacha yale mambo ambayo yamekatazwa. Kwa sababu leo tunaambiwa anaweza akafika mtoto kuathirika kisaikolojia. So kama hapo ulivyosema huyu mtoto ulivyomtolea mfano, kafika pahali mpaka manake bila shaka atakuwa anaathirika ndani ya moyo wake.
Tayib.
Kwa hiyo anafika pahali mtoto anapoteza mwelekeo. Na kumbuka ile kisa kimoja cha kuwa baba ni uswa, alikuwa kuna baba mmoja hivyo hivyo, yeye alikuwa sana anapendelea kuvuta sigara.
Tayib.
Kila siku mkewe anakorofishana hali kama hiyo, kwa usivute sigara wakadha, hapendi kwa sababu unajua sigara tena, alafu unalala naye mtu kitanda kimoja, bila shaka inaudhi, sababu wewe ukikaa naye tu kwenye sala inakuwa tafrani
Sheikh, kukaa naye jambo kubwa, ukimpita tu.
kubwa. Ukimpita tu basi anakuachia zile habari zake.
Naam.
Sasa sikwambii tena mtu anaolala naye. Kwa hiyo akawa kila siku zogo ndani ya nyumba, uache kuvuta sigara lakini ndo kama alivyosema ustadhi, kuishia kwake inakuwa ni mateke, maneno ya kejeli, maneno ya dharau. Basi siku moja tunaambiwa baba yule anatoka, anamkuta mwanawe kachukua vile vipisi ambavyo yeye tayari kashavutia sigara vile. Kwa hiyo kipisi kile kimechukuliwa, mtoto yule kawasha, alafu anavuta. Sasa baba kutoka kuiona ile hali akaona kweli kumbe baba ni uswa, ni kigezo. Kwa hiyo pale pale tunaambiwa baba Allah akamjaza rehma katika moyo wake tangu siku hiyo, ikawa kwake kuvuta sigara tena ni miko ambayo kakaa nayo mbali sana. Kwa hiyo sasa hili pia tunapenda kulihusia kwa mababa ndani ya nyumba, kwa ni vigezo vyema.
Tayeb.
Sasa haipasi kigezo chema kikapoteza mwelekeo, akaja akafanya au akasababisha kupoteza mwelekeo kwa wale ambao ni watoto wake yeye mwenyewe, kwa sababu bila shaka hakuna hataka huyo mlevi. Ukimuuliza kama mwanae anataka awe mlevi atakwambia manake hataki. Kwa hiyo manake kumbe lile jambo wenyewe analijua kama ni baya, lakini sasa kwa kufanya, bila shaka watoto automatically watakuwa wanaathirika kwenye jambo hilo. Kwa hiyo inshallah tuweni makini nalo hili.
Shukran sana, muda unakimbia sana. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kama ndio kwanza unashuhudia kipindi hiki, basi fahamu kwamba unatazama kipindi cha Mwangaza wa Taaluma ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa, na mada yetu ya leo ni madhara ya ulevi na miziki, na wageni wangu ni Ustadh Abdurrahman na Alwi pamoja na Ustadh Salim Hisani. Moja kwa moja tumeanza kuzungumzia madhara ya ulevi na tumezungumzia madhara ya ulevi katika upande wa binafsi, bi maana mtumiaji ataathirika vipi, lakini kijamii, kifamilia, familia ya utumiaji, watumiaji ya ule ulevi ama familia ambayo ina mtu anayetumia ulevi itaathirika vipi. Na sasa tukatazame jamii iliyomzunguka mtumiaji ulevi huu, vipi itaathirika jamii kwa kuwa na mtu ambaye anatumia ulevi. Ustadh Abdurrahman, tuje sasa kwa upande wa jamii. Jamii yenye mtu au kikundi cha watu kinachotumia ulevi inaathirikaje?
Tayeb, jamii inaathirika kama tunavyoona, tunavyoshahidi katika ulimwengu wetu, kwa sababu ni mambo tunaishi nayo haya. Katika mambo jamii inavyoathirika ni kukosa amani na utulivu. Watu wanakosa amani na utulivu kwa hawa watumiaji, kwa sababu wanahisi kwamba mali zao hazipo salama na nafsi zao hazipo salama, kwa sababu mtumiaji akikosa njia ya kuchuma kwa kufanya kile anachokitaka yeye, anachokipenda yeye cha kulewa, itapelekea kutumia njia ya shortcut.
Tayeb. Alipo salama.
Kutumia njia ya shortcut kama ni kuiba au ni kupora au ni kufanya mengineyo ya mabavu. Kwa hivyo kwa jamii itaathirika kusababisha utovu wa usalama. Ni katika moja ya athari kubwa inayopelekea matatizo haya kama jamii.
Naam, sasa una chochote cha kuongezea hapa katika maathiriko ya jamii kuwa na mtu ama kikundi cha watu kinachotumia ulevi?
Ewa, sasa kuzidi kwa majanga mengi ndani ya jamii kama hayo aliyotaja ustadhi, kuiba, watu kuibiana, lakini vile vile watu wa kufikia mpaka kuuana, sababu leo tunaona majanga ambayo yapo ndani ya familia, watu kulewa huko washachokozana au kwa hiyo watu wanafika mpaka kuuana.
Aha.
Watu leo ndani ya familia, na janga kubwa ambalo lipo pia ambalo linasababishwa na janga hili ni kukithiri kwa talaka. Leo talaka nyingi, watu ndani ya familia mizozano, ndani ya familia leo watu hawasikilizani, ndani ya familia mtu kaoa siku mbili tatu, kumbe mlevi. Kwa hiyo sasa mtu ndio hayo tuliyosema, kukaa na mtu mlevi bila shaka ni kazi. Kwa hiyo mwingine hana uslubu huo, mwingine atastahimili kwa kuwa hana la kufanya, lakini mwingine nafika pahali tena mwisho tena ndo zile hukumu talaka ya mlevi na kuwaje sije mtu kujichumia mambo ambayo kayafanya ye mwenyewe.
Tayeb.
Kwa hiyo manake athari ni nyingi kiukweli. Kwa inshallah tujihadhari nazo inshallah.
Shukran. Tuiweke pembeni kwanza hizi Athari na madhara ambayo yanapatikana na ulevi. Tuje katika upande wa pili, miziki, ambayo ukiitazama kwa undani utakuta mziki na ulevi ni kama watu ambao wanafuatana pamoja baadhi ya maeneo. Sehemu nyingi ambazo zina vilevi basi huwekwa na chapuzo ya miziki ili ulevi ule upate kushuka vizuri sana. Kuna madhara gani ya mtu ambaye anapenda miziki ama hupoteza muda wake kwa kusikiliza miziki ama jamii yake au familia yake? Lakini tuanze moja kwa moja kwa huyu mtu mwenyewe binafsi ambaye ana tabia ya kupenda miziki, huathirikaje, Sheikh Abdurrahman,
Tayeb. Kabla ya kuingia katika kipengele cha muziki, tumalizie tu mambo mawili ya kukamilishia madhara ya kijamii kwa walevi.
kijamii kwa mtumiaji ulevi? Tayib, tafadhal, umeruhusiwa.
Tunaweza tukaongeza hapo vile vile kwamba nchi au jamii inapoteza nguvu kazi, kwa sababu wale nakuwa tena hawasilihi tena kuwa ni nguvu kazi katika jamii, kwamba wanaweza kuwajibika na kujenga jamii na nchi.
Tayib,
Kwa hiyo inapoteza nguvu kazi. Vile vile ikiwa ni watumiaji vyombo vya barabarani, ni katika asilimia kubwa wanaosababisha ajali.
ajali. Tayib,
Kwa hivyo tukasema kwamba ni sehemu wanaotusababishia madhara katika nchi na katika jamii, watumiaji ulevi.
tayib,
Ama tukija katika upande wa pili, sehemu ya mada yetu ni kutizama miziki. Baada ya kuona ulevi, umependekeza kwamba tutizame vile vile athari ya miziki kwa mtu binafsi.
kwa mtu binafsi, familia na jamii.
Kwa tunaanza kwa mtu binafsi.
Mtu binafsi, naam.
Kwa upande wa muziki, kama ulivyozungumza kwamba ulevi na miziki inaendana katika shari kama zinavyoendana katika kheri, swala na zaka. Kama ilivyokuwa kuna swala na zaka ni mapacha, hakimu sala wa zaka, na huko vile vile mambo mawili ni mapacha yanakwenda sambamba. Ndio utakuta kwamba ni kitu na kichapuzo chake.
Tayib,
Athari ya muziki kwa mtu binafsi, kwanza inamuondoshea haiba ya imani katika nafsi yake.
tayib,
Yani swala zima la kuwa na imani, yani kuwa na imani ya kidini, sio imani ya huruma, inamtoa ile imani ya dini, kwa sababu kuna vitu kifanya vinachochea katika kwa kasi kubwa kutoa imani, yani zinaathiri, yani leni yake mwendo kasi wake wa kuathiri ile jambo inakuwa ni mkubwa. Katika vitu hivyo ni muziki. Yani muziki inashusha sana ni nafasi ya imani katika moyo wa mtu.
tayib.
Ndio utakuta kwamba aliyedidimia katika muziki, utakuta kwamba anafanya vitendo, anafanya mambo yani ya kustaajabisha. Sasa akiwa ni mwanamume au mwanamke, yale mambo anayofanya kwa kuathirika na muziki ni kwa sababu ile imani imemtoka, hatimaye haya anakuwa hanayo, natija yake itakuwa anafanya vituko barabarani, mfano anakata viuno barabarani, sawa, na mengine mambo kwamba kama tunavyoshuhudia. Ni katika athari kubwa anaathirika mtu ambaye kwamba anadumu katika mambo ya muziki na yamemshughulisha, kwamba yeye kila kitu yeye haishi hafanyi bila muziki. Kuna watu wako kila jambo lake atakufanya mpaka telefoni muziki. Sasa athari kubwa ni kwamba sema kwanza anaathirika kiimani, anashuka kiwango chake cha imani katika dini. Natumai nisite hapo, nimwachie Ustadh Salim aongezee.
Naam, kwako Sheikh Salim.
Tamam, inshallah. La mwenyekiti, kwanza la kuhusiana na jambo hili la mziki, tunaweza kusema sasa hivi pia imekuwa ni jambo ambalo wengi wetu mziki imekuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu leo mtu hapati furaha isipokuwa aeke mziki. Leo hatufanyi shughuli zetu isipokuwa kutakuwa kuna mziki.
Leo mtu apate lolote lile ambalo litamfurahisha ili furaha yake ikamilike, ajione yuko sahihi katika furaha yake, basi ni kusikiliza mziki. Bal kuna mmoja yule tulisikia sasa kwa anasema yeye hafurahi wala moyo wake hauridhiki kama hajasikiliza mziki. Na ndio maana leo ile alolisema ustadhi hapa ya kuwa imani zetu leo wingi wetu zinasuasua, kwa sababu mioyo yetu imepata ile kaswa, kaswatul qalb imepatikana. Sababu sauti zile. Na pia kuna hadithi tunaambiwa sauti mbili zimelaaniwa. Kwanza sauti ya mizmar inda neema, mtu wakati wa kupata neema kawa tena yeye anapiga mizmar, ndo miziki hiyo sasa hivi. Na ile wail wakati wa musiba, maana akapata musiba tena akaanza kupiga makelele na kulani. Kwa hiyo hii sauti ya mizmar inda neema, wakati mtu kapata neema, ala, kwa hiyo maana yake sauti hii ni sauti ya shetani, imelaaniwa hii, tunaambiwa tukae mbali. Wengi wetu leo mtu anaweza akakwambia sa mziki bwana hauna tatizo kusikiliza. Sawa, hauna tatizo kusikiliza. Wewe umeona wapi? Umesikia wapi? We kitu ambacho kinapelekea mpaka kukususua kwa moyo, moyo ukawa hausikii lolote, maanake mziki unayo hiyo. Na ndio maana leo Sheikh Haji, miongoni mwa hayo pia angalia maskulini, mavyuoni, watoto ufahamu umekuwa watabu, kufeli kumekuwa ni kwingi, ni miziki tu, hakuna jingine. Mtoto anasikiliza mziki, maanake yule mdogo miaka miwili mitatu hivi anavoimba unaweza ukaona kama yule alioimba mwenyewe manake.
Na muda mwingine hiyo mitaala ya skuli kwa baadhi ya maeneo pengine watoto wa nasari ama watoto wa skuli za maandalizi wanaweza hata wakawekewa mziki ikawa ndio sehemu za ABCD ili ziweze kuzifahamu vizuri,
Aliweza kuzifahamu hizo, ndio tumefikia kiwango hicho sasa
kwa sababu imeonekana kwamba akili zao zimemili zaidi katika kusikiliza miziki.
katika msikiliza miziki. Kwa hiyo hali ndio tumefikia hapo sasa hivi. Kwa hiyo unakuja kukuta ufahamu wa mtu binafsi unaanguka, udiriki wake ule wa mambo unaanguka, sababu inafika pahali stage mtu tena anakuwa anapoteza sawa, mpaka anapoteza network maanake kwa mziki. Kwa hiyo sasa ni kubwa ni kaswatul qalbi, moyo kususua tunasema, ukawa tena hautaki lolote kuingia. Ikawa tena mtu wakati leo ndani ya majumba utakuja kukuta hii labda pia tunaweza kuiweka katika familia, TV imewekwa mziki, kwa hiyo watu kuna adhana, kuna nini, watu kabisa habari, yani ile adhana inasomwa lakini mtu hana kati ya foni, lakini na adhana inasomwa au na Qur'ani, anaweza kwambia kwanza acha Qur'ani hiyo. Tena unaweza kufungua Qur'ani sasa hivi kwenye gari kwa watu ambao usizima bwana, tuko hapa sasa tunazungumza hutuoni. Kwa hiyo ukiwasha mziki hakuna tatizo. Kuna wengine ili hapa aone raha basi aingie kwenye gari na mziki hivi. Sawa, lakini ukitia Qur'ani tena unaambiwa shekhe huyu dereva, dereva kawa shekhe siku hizi. Sawa, imefikia stage hiyo. Ile mioyo yetu manake imefika pahali tena kama kwamba tuseme kwa ishagoma tena. Kwa hiyo hii ni katika miongoni mwa athari ambazo zinarudi kwa mtu binafsi kuhusiana na jambo zima hili la muziki.
Shukran sana. Tumeona kwa nukta zote mbili tumezungumza zaidi uharibikaji wa moyo katika kusikiliza miziki. Turudi kwako Sheikh Abdulrahman, mziki katika familia unaathiri nini, na ikiwa kuna dondoo yoyote ya binafsi unaweza ukaijazia hapo.
Labda tuweke moja katika dondo binafsi athari binafsi inayompata katika muziki.
Tayeb.
Athari binafsi, miongoni mwa athari, na hili nadhani halitafutwi kwa tochi, liko wazi. Mwanadamu ana tabia ya kupenda. Mwanadamu ana tabia ya kupenda, na mwanadamu akishakupenda athari yake inapenda kuiga au kumuiga, kumfuata yule anayempenda.
Fuata. Tayeb.
Sasa kitendo hiki kwamba mwanadamu ana tabia ya kupenda, anapopenda anavutika kumuiga yule anayempenda, ndio pale sasa tunaona athari kwamba miziki kuingia katika nyoyo za watu kwa kupenda ile miziki na kuvutika na miziki, natija yake imefanya kwamba kuwapenda hawa wanamuziki. Baada ya kwamba wamewapenda wanamuziki, sasa wamekuwa wanataka kuwaiga wale wanamuziki, kufuata nyendo zao. Ndio utakuta kwa vijana wetu sasa wanapenda kukaa katika maisha ya lifestyle za wale wanamuziki, kuweka mitindo yao ya nywele, kuvaa mavazi ya mitindo yao ya nguo, yani zile fashion waliokuwa nazo wale wana mitindo wale muziki, ndio hawa wapenzi wanapenda kwenda nayo.
Bwana muziki.
Kwa hivyo nywele zitawekwa kwa mtindo wa mwanamuziki fulani, nguo itavaliwa ikiwa ni fulana fulana design ya fulani, suruali design ya fulani, wanaume na wanawake,
Tayib.
jora moja kesi moja, tunakwenda hivyo. Na hili ni athari si katika muziki yote, yani tabia mwanadamu anapopenda huwa anapenda kuiga. Ndio utakuta kwamba tunahusiwa sisi Waislamu tuwe mtume wetu yupo karibu na sisi, mtume wetu yupo karibu na sisi, tumuhisi kwamba kipenzi chetu, ili tuwe tuna sababu ya kuvutika kumuiga.
Tayib.
Ndio maana kama yakawekwa majalisi mbalimbali ya kufanya yule mtume awepo karibu na sisi, vikao vya maulidi, vikao vya dhikri.
Karibu.
Hii yote ni kumtangaza mtume kuwa machoni mwetu, kwa sababu timu za upotevu ziko nyingi na athari yake ni kubwa. Sababu tangu hapo ule upotevu ndio nafsi inaupenda. Yaani nafsi imeumbwa kupenda maovu. Nafsi yake, tabia yake imetengenezwa mazingira kwamba kule yale maovu ndio mwelekeo wake. Wewe unataka kwamba uikataze isiende kule. Nadhani tufahamiane hapo.
Tayib.
Sasa ule mwenye ovu akija, biashara yake inakuwa inanoga, inakuwa hapati kazi kubwa. Kinyume na wewe mwenye jema, wewe mwenye jema una kazi kubwa. Ndio utakuta kwamba maovu yanunuliwa, mema hata bure hatakiwi.
Hayatakiwi. Tayib.
Hii ndio athari iko hapo. Sasa katika miongoni mwa athari za mtu binafsi ni kuwa wale wana muziki ni sehemu ya maisha ya lifestyle yao kutaka kuwaiga, na hatimaye wale si vigezo. Ndio pale utakuta kwamba pana mmomonyoko wa maadili, tukoja kuona athari yake katika jamii.
Maadili. Naam, hiyo ilikuwa ni katika kukamilishia athari binafsi.
Kukamilishia athari binafsi
Binafsi.
Twende sasa moja kwa moja katika familia.
katika familia,
Tayib.
athari gani wanapata wanafamilia ikiwa pamerindima miziki?
Tayib.
Athari kubwa ni kwamba watapoteza mambo ya kutekeleza wajibu. Patakuwa hapasaliwi swala kwa wakati wake, patakuwa hapafanywi kheri, kwa sababu nyumba ikitawala miziki hamna nafasi ya adhkari wala Qur'an. Kwa hivyo athari kubwa katika familia ni kwamba yale mambo ya kheri yatakosa nafasi ikiwa miziki imechukua nafasi. Hii ni athari kubwa, na ndipo sasa pale nyumba ile haibarikiwi, hata ikiwa wanahisi kwamba wakazi nyumba ile wana makazi makubwa makubwa, kwa sababu si shani kwamba wewe umeajiriwa mshahara wako milioni 2 kwa mwezi, hilo si shani, wala usione kwamba wewe katika maisha umetoka.
Umetoboa wenyewe wanasema.
Kinachotakiwa hapa kwamba kile unachokipata kikubwa au kingi, Mwenyezi Mungu anakibariki. Wewe pata 1000, lakini ikiwa ina baraka utajisi kwamba 1000 sasa na anaolipwa milioni 2. Na wewe pata milioni 2, ikiwa hamna baraka ndani pale katika ile kipato chako, utajikuta kwamba wewe na yule ambao kwa mshahara mdogo nyote kilio kimoja. Yaani yule mwenye mshahara mdogo analilia serikali imuongeze mshahara, na wewe mwenye mshahara mkubwa unaingia katika maandamano yale kupigania kwamba uongezwe mshahara. Sababu gani? Kwa sababu baraka. Jambo kubwa, madhara yote ni baraka. Kile unachokipata ikiwa hakina baraka, kikiwa ni kingi, hutakiona wingi wake, na ikiwa ni kidogo utazidi kuona uduchu wake. Kwa hivyo natumai itakuwa nimechangia kwa upande wa madhara ya familia.
Familia.
Tumwachie ustadhi aendelee.
Naam, Ustaz Salim, tafadhali. Naam.
Shukrani. Kuongezea hapa ambapo kapacha ustadhi, leo Haji, tuangalie katika majumba yetu jinsi ya mashaka yalivyotugubika ndani ya familia zetu. Kama si mtoto basi utakuta baba anaumwa, kama si baba utamkuta mtoto, wawili watatu, wote kupandisha mashetani na kwengine. Leo angalia mambo yetu ndani ya familia zetu. Wengi tunakimbilia nimefanyishiwa, sawa, sijui nimefanywa hivi, nimemwona bibi fulani hapa kaja hapa kanifanyia ubaya. Karibu nyumba zote sasa hivi kesi ni hizo. Kila mtu mwanangu kwa kuwa anamuona anasoma, lakini kubwa ni ile aliyosema ustadhi. Kwanza kunyimwa baraka. Pili, kuwa wale malaika wa kheri ndani ya majumba yetu leo hawamo. Wale malaika ambao wanatakikana si watuombee dua kutuondoshea yale mabalaa hawamo. Badali yake wametapakaa mashetani, mabilisi, watu chungu nzima. Manake nyumba gani leo ambayo inasoma Qur'an?
Nyumba gani? Ni chache manake yanafanywa mambo ya kheri ambayo kasema ustadhi. Kwa hiyo sasa badali yake tunapata mambo mengi ambayo mambo haya yanakuja kuwa ndiyo badali ya yale ya kheri, yanakaa haya sasa. Kwa hiyo mziki saa 24, mziki umeachwa. Wakati mwingine hata asikilize mtu, basi tu ndani ya ile nyumba ili iburudike ile nyumba, manake ihisiwe kuwa hii ni nyumba, basi muwekwe mziki.
Ukitaka kujua kama wenyewe wamo, tayib,
Bali ukitaka kujua wenyewe hakuna mziki, manake wenyewe ametoka.
wenyewe wametoka huko
Lakini pana mziki, kwa hiyo lazima atakuwepo, hata kama atakuwa yupo maeneo ya jirani, lakini atakuwa yupo. Sasa haya ni mambo ambayo yanapatikana ndani ya familia zetu, lakini pia kukosa mwelekeo kwa familia, ima kwa watoto au kwa wanafamilia kiujumla. Maanake ndio hivyo alivyosema ustadhi, mtu atataka kujifananisha kama mtu fulani, na wakati mwingine baba ana msimamo wa dini, sababu yeye ndo msimamizi, atataka yule sasa amtoe kule amlete huku, wakati kashaathirika. Kwa hiyo naye anataka ajifananishe na mtu fulani, naye anataka awe kumbe siku hizi kuimba imekuwa ni biashara. Sasa naye anataka aache kujishughulisha na mambo mengine, aanze kujishughulisha na mziki, ili awe kama fulani, ili kama fulani anavyosaidia watu wake, na mimi nije nisaidie kwa kupitia mziki.
kuimba.
Sasa unakuja kukuta familia zetu sasa hivi zinakosa mielekeo manake kwa jambo hili la mziki. Kwa hiyo sasa tumuombe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe zaidi inshallah.
Inshallah. Hapa tukimbie hapo kwenye familia. Najua mambo ni mingi sana lakini sijafunga milango. Ikiwa Ustadh Abdurrahman kuna chochote cha kuongezea utaongezea, lakini moja kwa moja inakimbilia katika swala jingine, jamii kiujumla. Jamii inaathirika vipi ikiwa ndani ya jamii kuna kundi la watu ambalo wao wanajishughulisha na mziki katika jamii ile? Maana nalo hili imekuwa ni tatizo katika jamii zetu. Kuna mitaa ina maskani ama ina vijiwe ikivuka siku tatu kama hujasikia mziki, basi chunguza kwa makini, unaweza kukuta karibu pana msiba. Maanake wao wamejiwekea taratibu, kila wiki au kila baada ya siku nne basi mtaa urindime, mtaa lazima urindime. Ukipita baadhi ya maeneo siku kama ya leo Ijumaa, kesho Jumamosi, kesho kutwa Jumapili, utajua kama mtaa una wenyewe. 6, 7 unasikia magoma na vitu kama hivyo. Jamii inaathirika vipi panapopatikana kundi la watu ambalo limeelemea katika miziki? Tafadhali ustadh.
Katika athari za muziki katika jamii, kwanza ni kuporomoka kwa maadili, kwa sababu wale wanaotaka kuingia katika safu ya muziki ili wawe wamepamudu mpaka waachane na mila na desturi, waende kishetani shetani kidogo, ndio watakuwa wameelekea vizuri katika swala lao. Kwa hivyo maadili yataporomoka. Pili, majirani wataudhika kwamba wale waliozunguka maeneo ambapo kwamba panafanywa zogo la muziki, utakuta pengine kuna mgonjwa, kuna mtu ana jambo lake anafanya, kuna mtu ana raji anafanya mtwala, mwanafunzi. Sasa pakiwa pana muziki, inakuwa mgonjwa anapata tafrani, hapumziki vizuri. Ikiwa kuna mwanafunzi pale anafanya tuition yake, zinakuwa hazingizi ile inaingia muziki na vitu kama hivyo. Tatu, katika athari katika jamii, miziki inatufundisha vitu baadhi, hususan katika vitu vya kusema. Inatufundisha kukosa na adabu katika mazungumzo yetu. Yaani ile mistilahi ya haya na ya uchi tunapokuwa tunaisikia katika miziki yanaingia katika makamusi ya kutumika katika mazingira ya kawaida. Ndipo utakuta katika watu, watoto, watu wazima wanatumia lugha
Za mziki.
za mziki chafu chafu zile, ambapo kwamba kilivyo ilikuwa si lugha za kutumika, lakini kwa vile zilikuwa zinatangazwa kimziki zimeingia katika makamusi ya kutumika kila leo.
Naam.
Kwa hiyo utakuwa ukiingia magarini lugha zinatumika hizo, ukienda masokoni lugha tangu hapo masokoni wana lugha zao tangu hapo, sasa wameongezewa na hizi. Kwa hivyo inapelekea sasa yale yalikuwa ni maneno machafu kuwa ni maneno ya kawaida. Na vile vile muziki inatufundisha kwa washarati.
Wahasharati kwa upande wa wanawake na wanaume. Sehemu kubwa inaocheza mchezo wa miziki, kwa sababu ile miziki aghlabia ni miziki, hata ikiwa itatoa funzo moja mawili mazuri, basi yalobakia itakuwa malengo yake ni masala ya huko ngono ngono, sexy sexy. Sasa yale yanafanya kwamba wale watu wachipukizi wanaonyakiwa vijana kuathirika na maelekezo yale. Kwa hivyo utakuta kwamba ile mistari na misumari wanayopata kule wanatumia kutongozea na mengineyo. Hatimaye na mazingira yetu ambapo kwamba ni wepesi mawasiliano baina ya mwanamke na mwanamume, kwa hivyo akipata ile dondoo message ya katika nyimbo akimtilia hapa na huu, tangu hapo nyimbo ni vitu vinaendana. Kwa hivyo narudisha,
Nyimbo na anarudisha nyimbo.
hatimaye utakuta kwamba ni vitu vinakuwa vinakaribisha kwa wepesi watu kwa washarati, yani kwa masala ya uhusiano ya boyfriend sijui na girlfriend sijui.
Tayib.
Nadhani nikome hapo kwa upande wa
Ustaz Salim, jamii yetu imekuwa imelewa na mziki. Sasa ameelezea hapa na ndiyo ambayo tunayashuhudia katika jamii yetu. Hakuna kitu ambacho kimezungumzwa ukarudi katika jamii ukaona tumezua au ni kitu cha kutafuta kwamba kuna jamii ya hivi kweli. Ndiyo jamii yetu, maana hakuna haja ya kuficha hilo jambo, ni jamii yetu sasa hivi. Kitu gani chengine kinaathirika jamii kiacha ambayo Ustadhi kashayazungumza?
Kuhusiana na kuathirika na jamii kwa muziki, tunaweza kuiweka kwenye bracket kuwa inakuja kukithirisha mambo maovu na machafu. Manake tuifupishe katika ibara hii kuwa mziki unakuja kukithirisha mambo maovu na machafu, kwa sababu sisi tumeambiwa tukatazane maovu na machafu, lakini sasa mziki leo umekuja kukithirisha mambo maovu na machafu.
Tayib.
Na ukitaka kulijua hilo, Sheikh Haji, leo tuangalie hapa kwetu leo katika jamii yetu. Huendi pahali isipokuwa utakuta danguro, huendi pahali utakuta kuna baa, huendi pahali utakuta sijui watu leo wanatoka out. Hakuna chengine, ni mziki tu. Na ingekuwa hakuna mziki kule, bila shaka singe kwenda mtu, lakini ni mziki kwenda kuchochea yale mambo maovu na machafu. Kwa hiyo asili yake ni mziki. Leo kama kuna watoto wengi, mimba hizi zinazopatikana za watoto wa nje ya zina, wote asili yake mtu ni mziki. Kwa hiyo sasa ndani ya jamii leo kuna mambo mengi ambayo yanakuja, mambo haya ambayo ni maovu tena na ni machafu, asili yake. Na ukiangalia karibu yote leo ndio hivyo ulivyosema, watu wanaacha kuswali katika jamii, watu leo hawaendi misikiti, ni miziki tu, hakuna chengine. Asilimia kubwa manake linalochangia basi ni mziki. Kwa hiyo manake mziki unakuja kukithirisha kuleta maovu pamoja na machafu ndani ya jamii zetu. Na kama leo mziki utapigwa vita, mziki utakuwa hausikilikani, mziki utakuwa umewekewa mipaka yake, mziki, basi utakuja kukuta mambo mengi leo yanajikataza, yani automatically, tofauti na leo ilivyo. Sababu wakati mwingine we mtu tu binafsi hupendi pengine mambo ya mziki, kama ule mfano tuliotoa humu ndani ya gari hivi mmewekwa mziki, kwa hiyo sasa ina touch ile ndani ya moyo, kumbe uko hivi, kwa hiyo unataka nawe pengine saa nyingine ukasikilize, utataka na ilikuwa hata haumo. Kwa hiyo manake baada ya kuwa mtu aongokewe aelekee katika mstari sasa na kwa mziki, maana kwa jambo ambalo kalisikia tu. Kwa hiyo sasa tujitahidini inshallah haya yote kuyafanyia kazi inshallah kwa sote, alafu Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, nikikumbusha kwamba kipindi chetu cha Mwangaza wa Taaluma kinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 hadi ifikapo saa 4:30. Leo tulikuwa tunayo Ustadh Abdulrahman Alwi na Ustadh Salim Hissan. Mada ambayo tumekwenda kuizungumzia ni madhara ya ulevi na miziki. Madhara ya ulevi na miziki, tulikwenda kutazama madhara binafsi ya kifamilia pamoja na ya kijamii. Nataka nikupe fursa unayenisikiliza kupitia Zanzibar Cable Television kuweza kuchangia ambayo tumeyazungumza hapa au kuweza kuuliza kwa kupitia 0714754594. Ni 0714754594. Natumai namba unaziona hapo katika kioo chako zinapita. Basi kupitia nambari hizo unaweza ukatupigia simu zetu hapa za studio, nasi tukapokea simu hiyo tukasikiliza mchango wako ama swali ambalo unahitaji kuuliza. Huku tukisubiri Simu ziweze kuingia kwa wanaotusikiliza. Mambo yangu hapa yashakuwa tayari. Na ustadhi, ulizungumzia kitu tulivyokuwa tunazungumzia madhara binafsi ya mtu mlevi. Ulikuja kuzungumzia talaka zimekuwa zinaongezeka, muda mwingine mtu anaacha mkewe hali ya kuwa yuko katika ulevi. Kwani mtu akilewa anachokifanya kinahesabiwa katika sheria? Manake mtu kalewa akatamka maneno ya kufuru, tutamkufurisha?
Tamam, inshallah.
Mtu kalewa akatamka maneno ya talaka, atakuwa kaacha?
Tamam, inshallah. La asli ya kwenye sheria yetu, mtu ambaye hana akili, manake aliotokwa na akili, anakuwa sio mukallaf, manake hatozwi nguvu na sheria.
Tayib,
Manake ni sawa sawa na mtu leo mwenda wazimu, mtu kazimia, sawa, mtoto mdogo. Watu hawa wote hawa tunaambiwa wamenyanyuliwa wao kalamu kwao. Kwa hiyo analolisema lolote linakuwa sio, halizingatiwi manake. Lakini huyu mlevi tunaambiwa kutoka kwake akili kajitakia mwenyewe. Kwa hiyo sasa kama kajitakia mwenyewe, manake hukumu za taklifu zipo kwake. Jambo lile sio mukhayyar, hajakhiarishwa yeye, kalifanya yeye kama yeye, kataka vile awe vile. Kwa hiyo mazali kama kataka awe vile, basi maulama anatuambia huyo atakuwa peni yake ipo kama kawaida. Kwa hiyo manake analolifanya anahesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
shukran sana. Tukasikilize simu imeanza kuita kwa 0714754594. Aya, kapotea huyo bwana, lakini bado anayo fursa ya kuja kupiga tena nasi tukaweza kusikiliza katika maoni ama katika masuala ambayo anakwenda kuuliza. Jamii yetu sasa hivi ustadhi, imekuwa ina miziki katika sura mbaya sana, ambayo pengine muda mwingine inanasibishwa na dini. Mitaani siku kama hizi za leo za mashughuli, utapita pahala utakuta mchanganyiko wa wanawake pengine na baadhi ya wanaume wamo humo humo. Kuna kitu kinafanywa, lakini wanaofanya kitu kile pengine wamevaa kanzu, wamependeza, na watu ukisema kwamba watu pale wanafanya miziki, utaambiwa kwamba wanafanya kitu fulani, lakini wanachokifanya moja kwa moja unajua kwamba hiki si hicho. Tukasikilize kwanza simu kwenye laini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa subiri.
Punguza sauti ya TV yako tafadhali, punguza sauti ya TV yako. Haya, acha tufanye hivi kwanza. Mtazamaji, unapopiga simu tafadhali punguza sauti ya TV yako au kaa mbali nayo, na usitie shaka katika kusikilizana. Tutasikilizana vizuri na ukiwasha TV ama ukikaa karibu na TV ukaweka sauti kubwa, basi ndio unapoteza ule usikivu uliokuwa mzuri. Ustadhi, tunasubiri simu ziendelee kupigwa, lakini tulitazamia hili kidogo, lakini jamii yetu tusipoiamsha kwenye baadhi ya mambo, tutakuja kuikuta kwamba inafanya vitu ikidhani wanafanya sehemu ya dini, lakini ni kinyume ya hivyo. Hii hapa simu kwenye laini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo,
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
mimi na mjomba wangu mlevi,
Sawa, umeeleza hivyo, unataka kuuliza nini?
na mjomba wangu mlevi, nataka dawa yake.
Haya, asante sana. Huyu hajasema nani wala kutoka wapi, lakini inatosha hiyo. Ataka dawa. Mjomba yeye ni katika watu ambao wamepoteza haiba katika jamii kwa kitu hicho, na anaonekana si mkubwa aliyeulizia, na pengine kaambiwa uliza wewe, lakini ni tabia ambayo pengine imeshawachosha katika nyumba. Tufanye nini? Wanataka solution. Kuna dawa ya mtu ambaye ya kumfanya mtu aache kulewa? Ustadh.
Dawa kuwepo zipo, kwa sababu kila jambo, kila tatizo lina solution yake.
Tayib.
Tatizo kwamba dawa kutofanya kazi ni pale kwamba huyo mgonjwa anaweza kumhudumia, atacooperate, atatoa ushirikiano, naye anataka kupona. Na kisi kwamba unakuja unampa dozi atumie hiki hiki hiki, kahatumie na kwenda kutia shimoni, atabakia na ugonjwa wake.
Haya. Kama ipo utakuja kutueleza kama ni ya kuelezwa hapa. Kwenye laini, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Ni nani kutokea wapi?
Naitwa Zuena kutoka Nyarugusu.
Karibu sana Zuena kutokea Nyarugusu.
Sasa hili jambo mimi limenigusa sana, kwa hiyo nataka mimi hili jambo likemewe,
Naam. Aha.
la miziki kupigwa.
Asante sana kushukuru.
Haya, insha Allah.
Haya, ustadhi wapo hapa na wameletwa na hilo hilo swala la kukemea. Bado tunapokea simu na mwingine huyu kwenye line. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani kutokea wapi?
Hamis Machano kutokea Bububu.
Karibu sana Khamis kutokea Bububu.
Mimi shida yangu mimi naomba hawa watu walevi washughulikiwe kwa nini?
Aha.
Kwa
Haya, walevi washughulikiwe, patoshe hapa. Hii yote ni michango ambayo imetolewa na nitapokea simu tatu za mwisho ikiwa zitaendelea kupigwa, lakini kuna dawa tunatizamia hile. Ustadhi umetuambia ikiwa atatoa ushirikiano basi hichi kitu kitaweza kuondoka kwake. Je, kuna vidonge, kuna dua, kuna njia za kufanya ili tuweze kutoa tatizo hili la ulevi kwa mtu ambaye tayari ameshakuwa ni uraibu wake?
Tunaweza kujibu au tunaweza kupokea
Naam, tuanze kujibu moja kwa moja sasa.
matatizo. Kama unavyosema kwamba kila tatizo solution yake ipo. Ugumu wa kufanikiwa na wepesi, kuna baadhi ya mambo yanategemea ushirikiano wa huyo mwenye tatizo jinsi gani atatoa.
Tayeb.
Miongoni mwa hayo ni tatizo la ulevi. Kwani mlevi anaweza akaacha ulevi, na hilo si tatizo kwamba jambo linaumiza watu kichwa. Mifano hai ipo, tumeishi na walevi katika mitaa na hatimaye wakanyoka, wakawa watu wazuri tu na wakafa hata kama mustaqimin, alhamdulillah. Kwa hivyo jambo lipo. Sasa mlevi anafanya kitu gani? Ili mfano kama hizo system za soba siku hizi hizo zote, kuna wengine wanatoka wazuri tu na harudi tena tatizo lile. Kwa hivyo njia zipo za kutatua tatizo. Kikubwa ni ule mwenye tatizo atakubali kutoa ushirikiano. Miongoni mwa hizo ni kwamba kwanza ule mtumiaji awe anataka kuacha, hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, anatakiwa awe mbali na kila chanzo kitakachomsukuma kufanya ile tatizo. Yaani kila, ikiwa ni marafiki, ikiwa ni maeneo, yaani kila sehemu ambapo kwamba au kila mtu ambapo kwamba atakuwa ni mchango wa kumsababisha abakie katika tatizo hilo, awe awatenge, awe kuna umbali. Tatu, awe ajiingize katika, maana ajilazimishe kujiingiza katika mambo ya kheri. Yaani apendelee hata ikiwezekana ajipe, aende akaombe jukumu fulani katika msikiti, ikiwa kufungua msikiti, ikiwa kufagia msikiti, ikiwa kuwasha taa, yani kwamba kuna kitu msikitini pale kinamfanya yeye ni part awepo.
Au lazima awepo. Maana ili tufanye ibada yeye awepo.
Sababu kuna wanasema kuna dawa moja miongoni mwa dawa mzuri ni kule kujipa jukumu msikitini. Hata ikiwa utakuwa kazi yako kufungua msikiti, basi itakusaidia kushikamana na kheri. Madamu unajua kwamba msikiti shughuli zake hazitofanywa mpaka uende, utakuta kwamba utakwenda mapema na unapokwenda mapema manake Swala utaipata kwa jamaa na utapata itikafu, utapata.
Maana muda ukifika itabidi lazima uwepo. Utasubiri watu waondoke uchukue funguo zako.
Sasa haya yote ni katika njia zinasaidia, japo na mengine yapo, lakini haya ni katika mambo makuu muhimu ambayo kwamba watu hushikamana nazo, ni visaidizi vikubwa wa kuwatoa katika jambo la matatizo.
Tayeb. Shukran sana kwa kujumuisha maoni yote ambayo yametolewa. Nini tufanye Sheikh Salim ili kuondoa matatizo haya katika jamii yetu?
Tamam, inshallah. La kufanya ambalo ni kubwa zaidi ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana tukisema kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo kuna mengi ya kushikamana nayo na ya kufanya, na pia tunaweza kuthubutu kusema kuwa vyanzo vya mambo haya mengi, kwa sababu leo shehaji mingi tunakuwa sie wenyewe Waislamu tunayakataza. Vikao vya kheri leo utasikia havifai, sijui kuna jambo watu wamekusanyika wanaomba dua utambua haifai, sijui kuna jambo gani. Sasa mtu mwisho anachanganyikiwa, mbona kila kitu hakifai? Sasa matokezo yake sasa, ikiwa hakifai hichi, anafanya kile kilichokuwa chengine, manake sio mambo yale. Sasa nini tufanye? Manake tushikamane na mambo ya kheri. Miongoni mwa hayo sie wenyewe mpaka wenetu mpaka jamii mpaka familia, tuhimizane sana jambo zima la kusali, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Tayeb.
Ikiwa kweli mtu anasali hasa, basi mengi katika mambo haya atajiepusha nayo. Kwa hiyo kwanza tushikamanane na sala, lakini pia tushikamaneni na haya aliyosema ustadhi hapa, mambo ya kheri. Mtu dawa ndo hizo, manake ajikaribishe sana na mambo ya kheri. Tukiwa tu hivi, wewe mtu leo katoka katika kheri hii kenda katika kheri nyingine, kuna adhkari pahali fulani, kuna jambo fulani, kuna jilsa pahali fulani. Kwa hiyo ikiwa haya kweli tutashikamana nayo leo, basi mengi katika matatizo haya yataondoka, na badali yake, kwa sababu siku zote tunaambiwa ikiwa mtu hafanyi la kheri, haja atafanyaje?
Tafanya la shari.
Atafanya la shari. Wakati ule ule magharibi katoka yeye msikitini na kuna darsa inaendelea. Wakati ule wa alasiri kwa mama zetu ilikuwa kuna darsa, pengine maskini ipo jirani yake darsa, lakini sasa hayuko darsa, matokeo yake kashamaliza kazi, atafanya nini?
Tayeb.
Atakaa kwenye TV asikilize mziki. Lakini wakati ule ule engeutumia moja, tunawapa nasaha mama zetu madarasani, naambia hizi darsa unaweza ukaona wewe unaenda darasani halafu hufahamu, lakini kumbe unavyojiona wewe, lakini asili ya mambo unafahamu, kwa sababu ile kwenda ukasikia neno hili moja tu, kwenda ukasoma aya hii moja tu, wewe unafikiri baada ya mwezi utasoma aya ngapi?
Tayeb. 30.
30. Sasa umesoma aya 30, uko nyumbani ushaangalia nyimbo zaidi ya 30, lipi la kheri? Umekwenda tu kakaa pale darasani watu wanasomeshwa, wewe kaa tu. Umetoka pale utakuwa hujamsema mtu, umetoka pale utakuwa hujasikiliza la shari, umetoka pale itakuwa mengi ya kheri, yani mengi yashakuepuka. Badali yake ukikaa nyumbani hakuna zaidi ya kusengenya, hakuna zaidi ya ndio hiyo kusikiliza mziki, yani itakuwa ni ya shari tu. Kwa hiyo sasa la kufanya hasa ni kurudi kwa Allah, na kurudi kwa Allah kufanya. Na ukiangalia kama sasa hivi tumo ndani ya mwezi wa Rajab, manake ni mwezi ambao una fadhila kufanya ibada. We kile ukifanya, manake ndio ushambua mwezi mtukufu, we fanya tu, lakini tunafanya ndio tunafanya hayo ambayo leo tumekuja kuyaelezea. Sasa turudi kwa Allah, na kurudi kwa Allah kujikaribisha na yale ya kheri. Hemu mtu alivyosema ustadhi hapa, jaribu sana mtu, ndo dawa kubwa hiyo kuswali. Ukimaliza kuswali, kuna siku hizi alhamdulillah kuna mambo mengi ya kukaa pamoja, ya kuweza kubadilishana fikra. Ndio hivyo tunasema karibu kwa msikitini, umetoka uko nyumbani, maana yake unaepuka epuka yale mambo. Kuepuka wenyewe njia yenyewe ndio hizo. Umetoka hapo pengine uko kazini, ukotoka kazi, ili mradi tena wewe upo katika mfumo mzima kama dini ambayo inavyotaka. Hapa ndipo penye mafanikio ambayo tutafanikiwa inshallah.
Naam, shukran sana, tukushukuru katika hili na tumefikia ukingoni mwa kipindi chetu. Sasa Gaf, tupe nasaha ya kitu chochote kile, nasaha ya neno lolote ili tuweze kufunga kipindi inshallah.
Na kwa upande wa nasaha ya kufunga kipindi chetu kwa siku ya leo, narudia kusema kwamba kheri zipo na tunaweza kuzifanya. Tatizo lake kheri si nyepesi kufanya, shari zipo na tunaweza kufanya na nyepesi kufanya.
Kwa sababu nafsi zetu zinapenda hayo, yanapenda mambo ya shari kuliko ya kheri. Kwa hivyo watu tujitambue kwamba tujue kwamba tumeletwa hapa kwa malengo maalumu na tuna muda maalumu na tutaondoka, na huku tunapokwenda ambapo kwamba ndio hasa makazi, utakwenda kuulizwa au utakwenda kufaidika na yale uliyofanya huku. Ikiwa umekwenda na kheri, utakwenda kukuna kheri huko na utaionea raha yake, na ikiwa ni kinyume chake, utakwenda kupata mambo usiyotarajia na usiyoyataka. Tatizo huku duniani, tatizo la huku duniani kwamba unafanya mambo unafanya mambo usiotakiwa. Tatizo kwamba haya mambo hutakiwi ndio unayafanya, halafu kule kwa bahati mbaya utakokwenda utakwenda kupata mambo usiyoyataka. Ndio tatizo yani, kwamba huko unafanya yani mambo hutakiwi wewe utayafanya, natija yake ukienda kwa Mola wako utakwenda kupata matokeo usiyoyataka, na haitakusaidia kama ndio huyataki. Maadamu ndio ile uliyapeleka, ndio itakuwa ni matokeo yako katika mtihani wako uliofanya. Ikiwa umepasi ndio umepasi, ikiwa umefeli hamna dauru thani wala hamna takmili. Kwa hivyo inshallah tunajihusia nafsi zetu kwanza na Waislamu wenzetu kwamba muda ni mfupi wa umri wetu. Umeishi tukupe 150, bado muda mfupi huo. Kwamba umeishi miaka 150 bado muda ni mfupi, sababu kuna muda wa utotoni na kuna muda wa ukongweni huko utakuwa ufanye mambo faidi mambo. Kwa utakuwa katikati hapa ni sasa utakuwa umeishi miaka 70 tu ilikuwa ni net. Kwa hivyo tutumie muda huu wa yatakayotufaa huko kesho. Natumai tutakuwa tumemaliza nasaha, ikiwa ndio zimesadifu wabillahi tawfiki, na ikiwa zina mapungufu ndio ubinadamu.
Naam, tukushukuruni sana mashekhe zetu. Leo tulikuwa tunaye Ustadh Abdulrahman Alwi Ahmad, lakini vile vile tulikuwa tunaye Ustadh Salum Hisan Haji. Mada yetu tuliokuwa tukizungumzia leo ni madhara ya ulevi na miziki. Katika kipindi hiki cha Mwangaza wa Taaluma tutakuwa hatuna la ziada. Mimi niliyokuongozea kipindi hiki ni Al-Akh Haji Ibn Abdallah. Kwa pamoja, kwa kumalizia, tunasema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa ila liqa.
Nashukuru.
Shukran sana.